Unapowasili katika eneo hili la Kiluluini wilayani Yatta, unakaribishwa na taswira hii, wenyeji wakitayarisha mashamba yao kwa msimu mwingine wa upanzi wa mahindi. Hii ni licha ya wao kuvuna mahindi kocho kocho msimu uliopita kiasi cha kujaza maghala yao na kuacha mahindi mengine kuozea mashambani kutokana na mikakati duni ya serikali ya kununua mahindi kutoka kwa wakulima.
Hiyo mahindi yote tu nikipuna ile ile tutapanda. Sasa hii tutakuwa tunakula ile itakutwa na hiyo. Si tutauza tu, mtu ajipange maendeleo tu.
Hizo mbegu tunaangalia sasa kama tunaweza kutafuta ama angalau tununue zingine alafu tupande, kwa maana tuliona zinatoka.
Kutana naye Paul Kaloki ambaye mbegu hizi alizopewa na shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na mvua inayoendelea ni baraka kwake tele, kwani kinyume na sasa angelikuwa anatafuta riziki kupitia kazi za ujenzi zenye malipo duni.
Kibarua tu, ukipata kibarua tu unaenda tu unapanya, unakuja unanunulia watoto chakula. Sasa hakuna njia nyingine tulikuwa tunafanya nayo. Tulikuwa tu tunalilia siku upate upike, ufanye hiyo kibarua ununulie watoto chakula.
Japo anauza mahindi aliyovuna msimu uliopita kwa bei ya kutupa kwa kutokuwa na namna, kwao ni heri kuliko kutopata kitu.
Mahindi hii tunauza kwa sababu ya fees, school fees, na ndio tunakula. Kwa hivyo hakuna chakula mingi ya kutosha.
Licha ya kuwa wakulima wengi eneo hilo walipata zao la kutosha msimu uliopita, kuna wale walioambulia patupu kwa kupitwa na msimu. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo, Nairobi.